Sisi wana Mbeya tumekubaliana kukupa kura za heshima kwa sababu nyingi. Kati ya hizo, Dr. Samia, umeituliza Mbeya. Mbeya imetulia. Mbeya si ya maandamano. Mbeya haina fujo. Mbeya hii umewafanya vijana wawe na shughuli nyingi za kufanya. Mheshimiwa mgombea, sisi wana Mbeya kukubaliana kwetu kukupa wewe kura za heshima zinatokana na mambo milioni 100. Lakini leo sitapata nafasi ya kusema hayo, nitayasema milioni 1. Pengine nafasi inaweza isitoshe, nitayasema 1,000. Na hayo nafasi kama haikutosha, nitayasema 10. Mheshimiwa Rais, nianze na jambo la kwanza kabisa. Kwa nini Mbeya tutakupa kura za ushindi, lakini sio tu ushindi, ushindi wa heshima. Sekta ya afya, Dr. Samia, hapa Mbeya mjini tumepata zaidi ya bilioni 20. Katika hizo bilioni 20, hospitali yetu ya Meta bilioni 11. Hapa tulipo ni kata ya Iyela, iko jimbo la Mbeya mjini. Hapa kulikuwa hakuna kituo cha afya, umetupa milioni 500, tumejenga kituo cha afya. Kata ya Itagano kituo cha afya milioni 500. Kata ya Isyesye kituo cha afya milioni 500. Kata ya Mwakibete kituo cha afya milioni 500. Ndugu mgombea wa urais, hivyo nimetaja kwa mifano ili nikitaja bilioni 20 watu wajue zimeenda wapi. Lakini hospitali yetu ya rufaa ya kanda iko hapa. Tunazo mashine zile ambazo zamani walikuwa wanafata huduma Dar es Salaam. Sasa hivi huduma zinatolewa hapa kwa sababu ya vifaa tiba ulivyovileta. Ni vingi, majina ni mazito mazito, lakini sisi wana Mbeya tunaziita MRI. Tuko vizuri Dr. Samia, tutakuheshimisha safari hii. Mheshimiwa Rais, niende kwenye eneo lingine la elimu. Kwenye elimu tumepata zaidi ya bilioni 31.1. Tumepata shule mpya za msingi, tumepata shule mpya za sekondari, na kama alivyosema hapa mbunge ambaye ni mteule kuwakilisha vyuo vikuu, sisi Mbeya ni sehemu ya maeneo ambayo vyuo vikuu viko vingi na vijana wanapata mikopo. Dr. Samia, safari hii kama mgombea wa urais, Mbeya tutakuheshimisha. Kwenye eneo la shule za msingi, maana nisipotaja hapa mifano mheshimiwa, watu watasema zimeenda wapi. Kwenye kata yetu ya Mwakibete, shule ya msingi Bomba Mbili, kata hii iko upande wa Uyole. Lakini kwenye kata hiyo ya Mwakibete, shule ya sekondari Shewa, Dr. Samia, safari hii Mbeya tutakuheshimisha. Lakini sio kata ya Mwakibete pekee, hapa tulipo ipo shule mpya ya sekondari iko hapo inaitwa Airport. Mheshimiwa Dr. Samia, umefanya kazi kubwa kwenye elimu. Hapa wapo machifu. Chief Rocket Mwashinga amepewa heshima ya shule mpya kabisa ya shule ya msingi inaitwa jina lake, inaitwa Chief Rocket Mwashinga Primary School. Dr. Samia, nikisema nitaje shule zote hapa, paliwahi kuwa na mbunge huko nyuma alikuwa anaitwa Benson Mpesia. Umeleta milioni zaidi ya 500, shule mpya ya msingi imejengwa kwenye kata ya Ilemi. Dr. Samia, kata ya Itagano, si tu umeleta kituo cha afya, umeleta pesa, shule mpya kabisa ya sekondari imejengwa Itagano. Hawana mwendo mrefu tena, sasa wanaweza kuhudumiwa wakiwa huko. Mbeya, safari hii tutakuheshimisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wana Mbeya, nayasema haya kama sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 mpaka 2025. Natengeneza njia. Kwa nini nataja hesabu za Dr. Samia alizotufanyia wana Mbeya? Kwa nini tumpe kura za ushindi? Lakini si tu ushindi, lakini kura za ushindi wa heshima.
Mheshimiwa, niende kwenye eneo la maji. Mbeya sisi hapa Mbeya jiji ni jiji pekee nyanda za juu kusini, lakini tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Dr. Samia umetuletea bilioni 30, lakini pia kwa sababu utekelezaji wa ilani Mheshimiwa Rais unasaidiwa na wasaidizi wazuri, na kwenye eneo hili niwapongeze sana watu wa mamlaka ya maji. Bilioni 30 wamezitumia vizuri, lakini pia bilioni 16 kutoka kwenye mapato ya ndani, miradi mbalimbali inaendelea, kata mbalimbali kati ya kata 36 za jimbo la Mbeya mjini zinapata maji sasa. Na hapa napo nitaje kwa mifano, kwa sababu Mheshimiwa Rais nilipata kusema huko nyuma kwamba sisi tulio upande wako tuko wengi kuliko walio kinyume nawe, na sababu tunazo, na ndio hizi tunazozisema hapa Mbeya mjini. Ukiacha mradi wa Kiwira ambao nitausema baadaye kidogo, lakini hapa Mbeya mjini ndugu zetu hao mamlaka ya maji, uko mradi wa Mwashali unapeleka maji kwenye kata yetu ya Isyesye na Ilemi. Uko mradi wa Ntagano unaendelea na utekelezaji, lakini umepeleka maji kata Itagano na Mwansekwa. Walipoona mwinuko ni mkubwa, wametuchimbia kisima kata nzima ya Mwansekwa, sasa tunapata maji ya kutosha. Sasa Mheshimiwa Rais, hiyo nataja mifano. Nataja mifano ili mjue tukisema bilioni 30 zimeletwa zimekwenda wapi. Sasa nielezee mradi mkubwa wa Kiwira unaoenda kumaliza kabisa tatizo la maji hapa Mbeya mjini, tatizo la maji upande wa Mbeya vijijini, lakini pia hayo maji kwa sababu yatakuja hapa kwa mseleleko, yanao uwezo wa kwenda kwa ndugu yangu Masache kule Chunya, lakini pia huko njiani vijiji ambavyo watakuwa napita huu mradi kutokea Rungwe na wao watapata maji haya. Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi ya urais Mbeya, safari hii tutakuheshimisha. Mheshimiwa Rais, hilo ni eneo la maji, na hapa tulipo ukitazama pale kulia unaliona jengo, mradi wa TACTIC, na sisi wana Mbeya umetufikia. Sio tu umetufikia, umetufikia kipindi chako cha uongozi Mheshimiwa Rais. Pale kinajengwa kituo cha mabasi ama tuseme stendi ya mabasi ya mkoa. Hapo umetuletea bilioni zaidi ya 21.7. Tunaona kazi nzuri inafanyika Mbeya. Sasa haitakuwa ni ya kuhangaika wapi mabasi yasimame. Hapa kitakuwa ni kitovu kikubwa cha biashara, kwa sababu mabasi yote ya mkoa hapa kitakuwa ndio kituo kikubwa. Mradi mwingine katika TACTIC, Mheshimiwa Rais, wale tunaotoka kata ya Maendeleo pale, hii kata ya Maendeleo iko mjini Mheshimiwa Rais, na hapa tulipo pia ni mjini. Lakini kwenye kata yetu ya Maendeleo soko Matola zaidi ya bilioni 6 zinajenga pale gorofa kwa ajili ya soko jipya, soko la Matola. Mheshimiwa Rais, tunazo sababu za kwa nini tutakuheshimisha. Uwezo tunao, kwa nini tutakuheshimisha. Dr. Samia, utafurahi kura za kutoka Mbeya safari hii. Mheshimiwa Rais, liko eneo lingine la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Katika eneo hili upande wa Mbeya mjini, nitumie pia fursa hii kwa sababu kama nilivyoeleza, wasaidizi wako wanafanya kazi nzuri sana. Halmashauri ya jiji la Mbeya niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayofanya chini ya mkurugenzi wetu Justice. Sasa mkurugenzi huyu anasimamiwa na mkuu wa wilaya Solomon Itunda, lakini pia mkuu wa wilaya anasimamiwa na mkuu wa mkoa. Ninawapongeza sana kwa kazi nzuri mlioifanya kuhakikisha Mbeya mjini hapa mikopo inatoka kwa wakati ile 10%. Mheshimiwa Rais, mpaka leo ninapozungumza nawe, vijana, wamama, watu wenye ulemavu zaidi ya 3,000 wamepewa mikopo zaidi ya bilioni 7 kutokana na mapato ya ndani kama agizo lako linavyosema.
Mheshimiwa Rais, tukisema wanawake tutakuheshimisha, tukisema vijana tutakuheshimisha, tunasema watu wenye ulemavu tutakuheshimisha. Dr. Samia, haya ni kati ya yale mambo 10 niliyosema nitayasema hapa leo. Lakini kuliko eneo lingine kubwa kabisa la miundombinu. Baadhi umeyasikia tangu utoke Songwe, umesikia kuhusu barabara hii ya njia 4. Barabara hii katika mpango wako Mheshimiwa Rais ni kuanzia Igawa mpaka Tunduma, kilomita 218. Katika hizi kilomita 218 zimeanza kuanza hapa mjini kilomita 29 kuanzia Nsalaga ambayo iko upande wa Uyole, lakini mpaka Ifisi. Na kuanzia pale Ifisi, Dr. Samia umetuahidi kwamba kutoka Ifisi tutaenda mpaka njia panda airport iwe njia 4, pale ni kilomita 3. Lakini sasa hapa Dr. Samia umemsikia mbunge wa Mbarali ameeleza kwamba barabara hii inapaswa pia kwenda upande wa Igawa. Mimi ninayo imani kwa yale nitakayosema baadaye kidogo kuhusu ilani inayofuata ya 25 mpaka 30, Dr. Samia baada ya kukuheshimisha siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, kwa hakika imani ile sina wasiwasi kilomita 218 zitakamilika. Ndugu mgombea wa urais, hiyo ni barabara kubwa kibiashara, lakini pia tumeona maeneo mengine mbalimbali ambayo umetufanyia kwenye eneo la miundombinu. Tumeona barabara za lami zikijengwa kwenye mitaa yetu. Kata hii ya Iyela ilikuwa haijawahi kuona lami, sasa imeona lami, na hata wewe wakati unakuja hapa ungepandisha tu kidogo hapo ungeiona lami. Kata hii baadhi ya mitaa ilikuwa haijaungana, umetujengea daraja la Iyela. Kata hii Mheshimiwa Rais, liko daraja linasubiriwa, nitalisema baadaye, linaitwa Kigamboni. Watoka Dar es Salaam watasema kuna Kigamboni huku. Mbeya tuko vizuri, tuna kila kitu pamoja na Kigamboni. Ndugu mgombea, kwenye eneo hili la miundombinu niitaje barabara ambayo ilikuwa kero zaidi, barabara ya mtaa. Wale watoka Ilemi wanafahamu kilio cha barabara yetu ya Mapelele. Barabara ile Mheshimiwa Rais imekamilika, sasa tunaenda vizuri, tunakushukuru sana. Sasa ndugu zangu, nimetaja tu mifano kwa sababu hata kwenye tactics sijamaliza yote. Niliwaambia yako mamilioni, siwezi kuyamaliza yote, lakini iko barabara yetu ya kutoka hapa Ghana kuelekea Iziwa, nayo inajengwa. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kweli hapa mjini kazi zinaendelea, na sisi tunakuunga mkono kwa kauli mbiu ya kazi na utu, kazi na utu. Tunasonga mbele kwa maendeleo uliyoyaanza na utatakiwa kuyatekeleza katika ilani ijayo. Tunasonga mbele kwa yale uliyoyakamilisha, tukijua miradi mipya inakuja. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, tutakuheshimisha safari hii. Sasa ndugu zangu, nimetaja sana habari za miradi. Mheshimiwa Rais, sisi wana Mbeya pamoja na mambo mengine, Mbeya mjini si sana, lakini upande wa Uyole sisi ni wakulima. Tunakushukuru sana kwa ruzuku ambayo umeweka katika pembejeo za kilimo, ikiwa ni pamoja na mbolea ambayo imetufanya tutoke hatua moja twende hatua nyingine. Kiasi cha fedha tulichokuwa tukilipa kwenye mbolea umetupunguzia wewe bei, kwa sababu serikali yako imelipa na sisi tunalipa kwa sehemu. Tunakushukuru sana sana sana. Mheshimiwa Rais, ya kusema yako mengi, ya kusema yako mengi. Wananchi hawa leo mimi nimesimama, ni siku ya hesabu, lakini zako mheshimiwa, sio zangu. Hesabu za kwangu mimi zitakuja huko kwenye majukwaa. Hesabu zako Dr. Samia ni kwa sababu nimesimama hapa ili nikuombee wewe kura, mgombea wetu wa urais. Sasa baada ya miradi hiyo niende kwenye utawala bora nimalizie.
Hoja hii ya utawala bora, Mheshimiwa Rais, wewe umekuja na 4R. Katika hizo 4R nichague moja ya reform. Mheshimiwa Rais, nafahamu watu wamesema mengi sana kila mahali. Kama ni mitandaoni wamesema madam simu ni zao na bando limeshuka bei. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye hii R moja niliyoichagua leo kwa ajili ya muda, umefanya kazi nzuri kwa taifa hili. Sasa tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Mimi umenipa heshima ya kuwa spika wa bunge. Serikali yako ilileta sheria nyingi kabisa kwa ajili ya marekebisho, ili yale marekebisho yasaidie uchaguzi huu ufanyike kwa uhuru zaidi, kwa haki zaidi, kwa amani zaidi. Umeyafanya hayo Mheshimiwa Rais kwa upendo wako kwa Watanzania. Nasema hivi kwa sababu wako watu ambao wanasema wanataka mabadiliko. Kwa kifupi, Dr. Samia alileta bungeni mabadiliko ya namna gani apatikane yule mkurugenzi wa uchaguzi. Dr. Samia alileta mabadiliko bungeni namna gani wajumbe wa tume wapatikane kwa kadri hawa walalamikao walivyosema. Dr. Samia, umeifanya kazi hiyo kwa uaminifu, na sisi wana Mbeya ni sehemu ya watu tulioelewa nia yako njema kuhakikisha uchaguzi utafanyika kwa amani na utulivu, na sisi tutakuchagua siku ya tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa ndugu zangu wana Mbeya, kwa sababu muda umekwenda na sisi tunataka kumsikiliza mgombea, hebu nione mikono ya watu wanasema uliosema Mheshimiwa mbunge ni hayo, tutamheshimiwa Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, la mwisho kabisa, pamoja na kwamba mimi nilikuwa mbunge wa jimbo lote hili la Mbeya mjini, sasa limegawanyika. Tuna upande wa Uyole, tuna upande wa mjini. Upande ule wa Uyole, Dr. Samia, sisi tunalo ombi kwako. Pamoja na kwamba kesho asubuhi tutapata nafasi ya kuzungumza, tunalo ombi moja kwako. Sisi wana Uyole tunaomba halmashauri. Mheshimiwa Rais, kuonesha maandalizi ya utayari wa hiyo halmashauri, jana nimepewa taarifa na mkurugenzi wetu kwamba umeshatuletea bilioni 1 ili tuanze ujenzi wa jengo la utawala. Mheshimiwa Rais, useme neno moja kuhusu halmashauri na roho za wanauyole zitapona. Katika kuomba haya, Mheshimiwa Rais, nimalizie. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Na sasa ndugu zangu wana Mbeya wanaoungana nami katika niliyoyasema kwamba Dr. Samia ametekeleza kwa ukamilifu na kuzidi ilani ya CCM ya kuanzia mwaka 2020 mpaka 25, na tunamtarajia yale yote tuliyomwomba na yale yaliyosalia kuanzia ilani ya uchaguzi 2025 mpaka 30, mikono juu. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, sisi tunakutakia kila laheri kwa sababu tunajua tutakuchagua na tunajua wazi ilani hii ya 2025 kuelekea 2030 ndio ilani inayoweka msingi wa utekelezaji wa dira ya taifa 2020 2050. Dr. Samia, Mbeya tutakuheshimisha, tunakutakia kila laheri unapozunguka kutafuta kura maeneo mengine, lakini sisi tuko tayari kukimbizana, na mimi binafsi nitajitahidi mikoa yote ya nyanda za juu kusini nitaenda kukuombea kura kuhakikisha tunakupa heshima kwa sababu umetupa imani. Mheshimiwa Rais, asante sana.